Na mimi ili tushiriki katika uzinduzi huu leo hii.
Unaona? Wale watu wale.
Hivi ndivyo namna ambavyo hali ilivyo kutokea hapa viwanja vya Mwembe Yanga, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, takriban kilomita kadhaa hivi kutokea headquarters za Muujiza TV, na sisi tumeweza kufika hapa kushuhudia ama kutabadabaisha umma kwa namna ambayo yanakuwa yanaendelea kwa upande huo. Na kwa mbele yangu ninaona makombe, vikombe vya ushindi ambapo kuna vikombe vitano. Vikombe hivi vimedhaminiwa na Nyamonge Sports Bonanza msimu wa pili 2025, ambapo kazi yake ni kuweza kuwapa wale washindi ambao watakuwa wameweza kushinda.
Jamani, tunasisitiza tena utulivu, kwa maana tunaweza kushangilia goli likiingia pale ndani.
Lakini pia kwenye bonanza hili wameweza kufika baadhi ya watu ambao ni maarufu.
Ukianza kushangilia unakosea.
Kwa mfano mtu ambaye atafika kusapoti bonanza hili alikuwepo ni Mr.
Hapa ndio kujenga mchezo utulivu
Bambo, mzee wa Haina Shido, lakini pia Kalim Mandonga, ndugu yetu pia ambaye ni Mtanga Selengo, na wengineo.
Kwa hiyo tunahitaji utulivu, wachezaji wetu waweze kusikia sauti ya mpira. Naomba utulivu wenu ndugu zangu, asante, waendelee.
Shetani wa Yanga pia ameweza kufika hapa, na hivi ndivyo namna ambavyo mpira unavyochezwa. Huyu mwanadada ameweza kudaka mpira, baadaye anaurusha. Sasa hawa kazi yao ni kubashiri, na hivi ndivyo namna goli linavyotokea.
Simu na kamera nzuri simu eh.
Michezo kwa watu wenye ulemavu ambayo yameandaliwa na Nyamonge Sports. Kwa niaba ya Chama cha Walemavu Tanzania na kwa niaba ya wenzangu wote, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Nyamonge, na hasa shukrani hizi zimwendee mratibu dada Happiness Mgala pamoja na mratibu msaidizi Anko Moshi.
Asante. Anapokea kikombe. Very good. Huyo ndio mshindi wa mchezo wa drafti. Yeye anapokea kikombe kama mshindi. Bahasha itapokelewa na mratibu mkuu wa mchezo wa drafti, yuko nyuma yake. Ewa, namna hiyo. Mambo ni marahisi sana. Bwana, mimi naisisitiza, yuko single jamani.
Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Masuala ya saluni, anasema ususi ni kazi kama kazi nyingine.